Research niliyofanya hapo nasi nadhani ni kuondoe shaka. Niliambiwa ni mchezaji ambaye hana majeruhi ya mara kwa mara, yaani hana historia ya majeruhi, na kwa umri wake wa miaka 23, sio kwa bahati mbaya alikabidhiwa kitambaa cha unahodha akiwa kama nahodha wa Maniema.
Ndio. Ndio.
Sio kama tunaelewana?
Ndio.
Mchezaji huwezi kuwa na tabia mbaya mwalimu akaamua kukupa kitambaa cha unahodha.
Abadan, abadan.
Ni mchezaji ambaye ana nidhamu na unamuona yuko serious kabisa.
Kabisa.
Na Gamondi atakuwa na furahi zaidi kwa sababu ukitazama jinsi ambavyo anataka timu yake icheze kwenye 4-3-3 na timu ikipoteza mpira inakuwa kwenye shape ya 4-1 4-1. Max alikuwa anafanya kila kitu kinakuwa on point. Kwanza wakati timu ina mpira alikuwa anatumika kama link, kiunganishi cha eneo la kiungo na washambuliaji. Sijui kama tunaelewana. Wakati Yanga wanajenga mashambulizi, Max alikuwa anatoka kwenye role ya number 10, anashuka chini kwa Jonas Mkude, anaongeza idadi ya watu. Akishachukua mali anaiprogress, anaisogeza mbele. Kisha anafanya movement kwenda pembeni kwa kina Scoop, anakwenda pia kuongeza idadi ya watu. Kwa hiyo Kibabage akichukua mali akienda kuungana na Scoop utamkuta Max. Ina maana Yanga wanatengeneza triangle eneo la pembeni, pembe tatu. Ina maana inakuwa ni ngumu sana kwa fullback wa Kaizer Chiefs kuweza kuwa match kwa sababu ni watu watatu. Akishaona mpira umerudi kulia kule kwa Dennis Nkane na Kibwana Shomari, pia atakwenda kule kutengeneza triangle, wanakuwa watatu. Akiwa na mali mguuni, mara nyingi sana huwa anapenda kuchop pass kwenda pembeni kwa mawinga. Yaani ndio creativity yake jinsi ilivyo. Alikuwa anachop mpira, anachop. Na maana winga anakutana nazo mbele, atapiga cross au ni nini. Tazama cross zote ambazo alipiga Scooby. Ni alikuwa eneo la pembeni yeye mwenyewe, imepigwa penetration. Sio kama tunaelewana?
Ndio.
Hiyo yote ni kazi ya Maxinzengeli. Tazama uwezo wake wa kukaba timu inapopoteza mpira. Nimezungumza kwamba Yanga walipokuwa wanapoteza mpira walikuwa wanakaa kwenye shape ya 4-1-4-1. Musonda alikuwa anabaki mbele peke yake, Max na Mudathir wanarudi nyuma kidogo, and then pembeni Nkane na Skudu nao wanarudi. Na maana wanatengeneza mstari wa watu wanne pale. Max anaanza kutia pressure pale na Mudathir. Kama una muda una Max, hao wote ni watu ambao wana energy ya kupress katikati ya uwanja.